Anga zito ya siasa za kijeshi za kimataifa ambapo maneno huwa silaha na taarifa za vyombo vya habari hubeba uzito wa maamuzi ya vita na amani. Irani imeibuka tena kwa msimamo mkali unaosisitiza kile inachokiita ukweli wa uwanja wa mapambano dhidi ya kile kinachodaiwa kuwa upotoshaji wa kisiasa kutoka Washington. Katika tamko lenye uzito mkubwa lililotolewa na Meja Jenerali Ali Abdollahi, kamanda wa makao makuu ya Khatam al-Anbiya, chombo kinachoongoza uratibu wa kijeshi kati ya jeshi la taifa la Irani na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Irani imesisitiza kuwa vikosi vyake vya ulinzi vimeendelea kushikilia mkono wa juu katika mazingira ya migogoro ya kikanda. Kwa maneno yake yaliyojaa msisitizo wa kiutawala na kijeshi, Abdollahi alisema vikosi vya Irani havitaruhusu upotoshaji wala simulizi za uongo kutoka kwa kiongozi wa Marekani hasa Donald Trump kubadili uhalisia wa uwanja wa mapambano. Kauli hiyo imekuja katika wakati wa mvutano mpya wa kidiplomasia na kijeshi kufuatia madai ya Trump kupitia mitandao ya kijamii kuhusu hali ya usalama katika eneo nyeti la mlango wa Strait of Hormuz, njia muhimu ya biashara mafuta duniani. Kwa mujibu wa taarifa zilizoibuliwa na mjadala huu wa kisiasa, Rais Trump alidai kuwa Iran imekubali kutofunga tena mlango wa Hormuz na pia akatoa kauli kuhusu kuendelea kwa kile alichokiita blockade ya baharini dhidi ya taifa la Irani. Hata hivyo, Teherani imepinga vikali madai hayo, ikisema kuwa taarifa hizo hazina uhalisia wa kisiasa wala kiusalama. Viongozi wa Irani wamesisitiza kuwa maamuzi kuhusu njia za kimkakati za baharini hayaamuliwi kupitia mitandao ya kijamii au matamko ya upande mmoja. Katika msimamo huo wa kijeshi, Abdollahi aliongeza kwa lugha iliyojaa uzito wa kiutendaji, na hapa namnukuu: vikosi vyetu vya ulinzi vikiwa na ubora wa kimkakati havitaruhusu uongo wala udanganyifu kugeuza ukweli wa uwanja wa mapambano, hasa katika maeneo nyeti kama usimamizi wa Hormuz. Mwisho wa kunukuu. Mlango wa Hormuz unaendelea kuwa kitovu cha mvutano wa kimataifa, ukichukuliwa kama njia ya maisha ya nishati ya dunia. Hali yoyote ya kutulia au kuyumba katika eneo hilo huleta athari za moja kwa moja katika masoko ya mafuta na siasa za dunia. Katika muktadha huo, Irani imesisitiza kuwa usalama wa eneo hilo ni suala la uhuru wa kitaifa na heshima ya kimkakati, huku Marekani ikituhumiwa na Teherani kutumia shinikizo la kijeshi na kiuchumi kama njia ya kisiasa katika mlango huo wa Hormuz. Ripoti zisizo huru zinazorejea matukio ya baharini zimeonyesha pia mvutano unaoendelea kati ya pande hizo mbili, ikiwemo matukio ya ufuatiliaji wa meli na operesheni za kijeshi katika maeneo ya bahari ya Omani. Katika sehemu nyingine ya taarifa hiyo, makao makuu ya Khatam al-Anbiya yalisisitiza kuwa Irani itatoa majibu ya haraka na ya moja kwa moja endapo makubaliano yoyote ya kimataifa yatavunjwa na upande wa wapinzani. Kauli hiyo imeelezwa na wachambuzi wa kijeshi kama ujumbe wa wazi wa kuendelea kwa hali ya tahadhari ya juu katika vikosi vya ulinzi vya nchini Irani, ambavyo kwa muda mrefu vimekuwa vikisisitiza uandaaji wa uwezo wa kujibu haraka vitisho vya nje. Katika wiki zilizopita, mvutano umeongezeka baada ya ripoti za matukio ya kijeshi katika bahari ya Omani, ambapo vikosi vya Marekani vilidai kufanya operesheni dhidi ya meli yenye uhusiano na Irani, tukio ambalo Teherani ililichukulia kama uchokozi wa moja kwa moja. Katika taarifa hiyo, tukio hilo lilichochea kauli kali kutoka kwa viongozi wa kijeshi wa Irani waliotangaza kuwa hatua za kulipiza kisasi ziko karibu na haziepukiki kabisa, huku wakisisitiza kuwa usalama wa Irani na wafanyakazi wa meli ulipaswa kuhakikishwa kabla ya hatua yoyote ya kijeshi. Katika hotuba yake pia, Abdollahi pia alitumia nafasi hiyo kupongeza kile alichokiita roho ya taifa la Irani na mshikamano kati ya wananchi na vikosi vya ulinzi. Na hapa namnukuu: leo hii taifa la Irani linajivunia uwezo, utayari na nguvu ya kimkakati ya jeshi lake na IRGC ambao wamesimama kama ngao ya heshima ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wake, mafanikio ya kijeshi yanatajwa na Irani, ikiwemo mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yani drones katika migogoro ya kikanda, yamechangia kile anachokiita kusukuma maadui katika hali ya taharuki ya kimkakati. Hali ya sasa inaonyesha zaidi ya mgogoro wa kijeshi, ni pia ni vita ya simulizi. Kila upande unajaribu kuunda taswira ya uhalisia unaounga mkono maslahi yake ya kimkakati. Irani inajenga simulizi la taifa linalojilinda dhidi ya shinikizo la nje, likijivunia uwezo wa kijeshi na mshikamano wa ndani. Kwa upande mwingine, Marekani na washirika wake mara kwa mara wanasisitiza maslahi ya usalama wa kitaifa na uhuru wa usafiri wa baharini. Katikati ya yote haya, mlango wa Hormuz unabaki kama kipande kidogo cha maji, lakini chenye uzito mkubwa zaidi kuliko ramani yake, ukibeba mustakabali wa uchumi wa dunia na hatima ya amani ya kikanda. Na hivyo dunia inaendelea kushuhudia mchezo wa nguvu ambapo maneno ya viongozi wa kijeshi na kisiasa si taarifa tu, bali ni mishale inayoweza kuelekeza mwelekeo wa historia. Na hii ni Shehena Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari za uhakika.